Mimi naitwa Mohamed Muhidini Matinda, ni mkazi wa hapa Tandika. Kwa kweli tunaathirika sana kuhusiana na maji ambayo hayana mifereji, yanatoka mbali sana na mji, yanakuja mote yanapita vile, lakini hapa kwetu ndio mafuriko makubwa. Kwa hiyo yanakuja yanatuathiri sana, wakati mwingine pia kupasua, yanakuja kugusa nyumba kama unavyoona hapa. Hapo pote hapa pameshindwa mashimo kutokana na haya maji ambayo yanatuathiri kutoka juu. Kwa hiyo mmekuja kututembelea leo hapa mheshimiwa, tunaiomba TARURA iweze kuja kututembelea, kuja kutuwekea mifereji, mradi maji yakipita yaweze kupita kwa kasi, ili mradi na sisi tupate salama. Maana tumeharibikiwa sana. Lakini kama hivi kiwanja changu kilikuwa kinaendelea na jengo kama unavyoona matoleo, lakini nimeshindwa kujenga hapa pote hapa, nimezibazima maroba, nimefikia maroba ndo hadi hali hii unaiona kidogo kupata salama, lakini maji bado mengi na yanatuathiri. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuja kuangalia kwa kina, na hasa anakuja na ndo kama tulivyoona masika sasa hivi hapo karibu, basi tunahofia kwa kweli maisha yetu. Kila inapopiga kipindi cha mvua, baada ya kufurahia sisi tunakuwa tunalalamika sana na kuona hatuna raha. Kwa hiyo mfereji ndio kama hivi, mfereji yenyewe hamna mfereji wa kujenga. Kwa hiyo kija na chimba kila siku sisi tunazidi kuharibikiwa.
Kazi wa Tandika. Kero yangu mifereji ya maji ya miundombinu midogo sana. Mvua ikija kidogo inaleta hasara kubwa. Karavati dogo halibebi maji yanapokuja na mvua, yanakuja mengi sana. Wananchi kila tukiweka mkutano tukutane, basi mnajikuta mko wawili watatu, kutokana na hali ya maisha, kila mtu mahangaiko yake unavyojua. Kwa hivyo tunaomba msaada kidogo halmashauri kutoka hii misingi ya mifereji ili maji yataja yabebe, shughuli ndogo ndogo tunaweza tukafanya wenyewe. Wangu wafike waone ili watusaidie, sababu kwa mkono tu mifereji haiwezi kuishi mahitaji na masika yanakuja, haikidhi mahitaji kabisa kwa mikono. Mikono ya wananchi lakini kufika mkoa tatu wanne, sasa kwa hali kidogo haikizi hapo. Kwa hiyo tungeomba nao kidogo tufanye mifereji hapo, na sisi wenyewe tukajua nini tufanye. Tungeomba msaada kusema kweli, ambaye kila mwaka wanatupa shida. Hata tukautumilia wananchi kidogo kuweka viroba, lakini masika yakaja kwa nguvu, viroba vyote vinaondoka. Sasa tungeomba mfereji wa kujengwa ili maji yaende kwenye karavati kubwa kule.
Unakaa maeneo huko ndio huwa unapita, lakini hapa sio ambaye sehemu yake mfereji nimeweka mimi mwenyewe kununua kutokana na nyumba yangu huku ili isiathirike. Yani huu yani hata mwenye kiwanja hichi huku hichi, maana kiwanja chake mwisho mwisho nyumba hii katika huo mpapai wapo ndio mwisho. Alitaka kuziba pale, sema wajumbe nini wakasema kwamba usizibe kutokana na hii waache hii maji yapite hapa na huku sio mahali pake ambayo kupita maji yanatakiwa yapite njia hiyo huko hiyo, ajenge mfereji huko yaelekee huko. Mfereji huu wote huu nimejenga mimi hapa kutokana na nyumba yangu isiathirike, nikajenga. Yes, unaona mazingira jinsi yalivyo. Hilo gafati sometimes mpaka inajaa maji inajaa. Maji huko yanatoka mengi na huko yale yanatoka mengi. Ndio bana, maana nahusia serikali kwamba watafutie njia mbadala za huko ili maji yapungue huko kwetu, yasije mengi kama jinsi yanavyokuja.